Katika riwaya kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, neno la ilaha illa Allah linapotajwa, arshu rahmanu yahtaz. Allahu akbar! Arshi ya Mungu inatetemeka kwa kutajwa neno la ilaha illa Allah. Lakini si hivyo, la ilaha illa Allah hii inapotajwa na ikapelekwa thawabu kwa anayekusudiwa, basi hata kama yuko katika adhabu, Mungu kipindi hicho anamuondolea kwanza adhabu kwa hishma ya neno la ilaha illa Allah. Sikuambii hapa imesomwa Quran, ameswaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam mengine. Hii ni kuonyesha huruma kwa nani? Kwa aliyetangulia mbele za haki, kwa ndugu yetu. Lakini huruma hii itakamilika na wale aliyowaacha, kama tutaonyesha huruma hii hii aliyowaacha, kama ni watoto wake, kumtendea haki aliyetangulia mbele za haki watoto wake ni kuhakikisha kwamba tunawatatulia na kuwatengenezea mustakbali wao, na mustakbali mkubwa wa kumtengezea mwanadamu ni elimu, hakuna chingine. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, man arada dunya fa alayhi bililm wa man arada al-akhirata fa alayhi bililm. Anayetaka dunia lazima awe na elimu, lazima awe na education, lazima awe na knowledge, anayetaka dunia. Na bila shaka marehemu atafurahi atakapowaona watoto wake kuna siku moja wana graduate, huyu ana PhD, huyu ana masters, huyu ana hivi. Hapa tutakuwa tumetia furaha kwa marehemu, na itakuwa ni huruma kubwa na upendo mkubwa tuliouonyesha. Lakini ndugu zangu wapendwa, kama tutakuwa tumefanya 40 tukamkumbuka ndugu yetu, lakini aliyowaacha watoto wake ambao ni aitam, ambao ni mayatima, na ambao katika riwayati moja ya mambo yanayokokotezwa ni kuwajali mayatima. Hili nimependa kulitaja kwa sababu jamii zetu za Kiswahili, anapotangulia mmoja katika familia mbele za haki, mzigo huu hawanao tena. Wao watashiriki mazishi, wameshamaliza. Hili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili katika kuonyesha huruma ni kwa yule mjane ambaye mumeo ametangulia mbele za haki. Tutaonyesha huruma, tutaonyesha Uislamu wa kisawasawa tutakapomjali yule mjane ambaye ameachwa, ni ndugu yetu, ni rafiki yetu, ni mwenzetu aliyetangulia mbele za haki. Arrahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa taala, wenye kuhurumiana Mungu atawahurumia. Alafu amri sasa, irhamu man fil ardi, wahurumieni wote walioko ardhini. Mhurumieni ndugu yetu aliyetangulia mbele za haki, wahurumieni mayatima aliyowaacha, muhurumieni mjane aliyebakia. Yarhamukum man fis sama, walioko mbinguni watawahurumieni, watawapendeni, watakuwa na nyinyi.